London, katika sehemu hii ambayo itaangalia janga la corona kwa nami Salim Kikeke. Kabla ya kuangalia takwimu za dunia, twende Afrika Mashariki. Mombasa ni moja ya maeneo ambayo maambukizi ya corona yanaongezeka kwa kasi. Gavana wa jiji hilo amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha na kutoa maelekezo ya jinsi ya kuepusha maambukizi zaidi. Hata hivyo, Hassan Ali Joho anasema mwezi wa Ramadhani umechangia kuongezeka kwa maambukizi kutokana na utamaduni wa kufutari na kuswali pamoja.
Nambari zinaongezeka particularly in a certain area, sababu nambari for the last one week the numbers that are shooting up tumeona ni maeneo ya haya ya Old Town ambayo kuna Waswahili wengi wanaishi, Waislamu wengi wanaishi, ndio namba zinaongezeka pale.
Na umekuwa ukichukua hatua kadhaa wa kadha kuhakikisha kwamba maambukizi yanapungua na ukipongezwa hata kwa hatua alizochukua, lakini kama hali inaendelea kuwa hivi, utachukua hatua gani kubwa? Unaweza ukafunga kabisa na kuzuia watu kutotoka nje?
Unajua tulipanga zile hatua, hata sasa tunaangalia na tutathmini ni hatua gani zaidi tutachukua, na tuko katika mahali ambayo tunaangalia kwa kimombo tunasema targeted lockdown, yani kufunga maeneo maalum kwa sababu ya kuzuia hiyo ugonjwa usitoke uingie katika maeneo mengine. Na tumeona katika trend ambayo iliyoko sasa ni maeneo fulani ambayo kunatoka nambari mingi, so tunaangalia na tunaweza kusema kwamba maeneo haya yafungiwe kama vile tulifungia watu wa Mombasa wasiende Kilifi, watu wa Kilifi wasije Mombasa na kwengineo.
Na pengine hicho Bwana Joho, watu ndio wana wasiwasi nacho kwamba ukiwafungia watapata wapi riziki zao, watakula nini? Wanakuwa na wasiwasi, mtawasaidia vipi?
Sasa hivi tangu wiki jana tumepeana chakula kwa familia zisizopungua 20,000, karibu 20,000 families. Tuko na chakula to feed 100,000 plus families. Target yetu ni kufeed familia 227,404. So tuko na mpango na tuna uwezo wa kukuletea support pale majumbani kwa. More particularly, kwanza tukianza kuangalia mambo ya targeted lockdown ni rahisi zaidi kwetu kwa sababu ni kijiji kimoja ambao unaweza ingia kwa usiku na ukaona ukapeana huduma zote kwa usiku mmoja. So when we get to that point, mimi nimesema pale awali tutafanya kwa hali yote ambayo tunaweza, hata kama serikali ya county is forced to redirect program zake zingine na kuangalia how do we cushion our people katika mtihani huu mgumu, we shall do so. Hatujipatii mipaka. Kama itabidi tuweke miradi fulani kando kwa sasa ili watu wetu waokoke, maisha yao yaokoke na warudi kuwa katika njia ya kisawasawa, tutafanya hayo. Tuko tayari.
Kwa nini tunakuwa wazito sana kwa maelekezo ambayo umetoa na hatua ambazo umechukua, lakini kama wananchi tunakuwa wazito sana kutekeleza, mathalan watu kusogeleana au kuvaa barakoa au kuamua tu kwenda pengine kufuturu pamoja? Kwa nini tunakuwa na uzito wa kutofuata maagizo?
Tabia zetu, unfortunately, tabia zetu za sisi hasusan watu wa kutoka maeneo ya pwani, tunakuwa na ukaidi fulani. Ndio maana tunarudia ujumbe kila siku, tunarudia ujumbe kwamba hii sio mazungumzo baada ya habari, hii ni jambo la kikweli. Watu wanafariki, watu wanaumia, famili zinaumia. So watu lazima watambue ndani ya roho zao, ndani ya akili zao kwamba iko uwezekano mkubwa wa kupata haya maradhi.
Hassan Ali Joho huyo gavana wa jiji, gavana wa Mombasa. Naam, kuna habari njema sasa katika janga hili la corona. Zaidi ya watu milioni 1 kote duniani wamepona ugonjwa wa COVID-19. Haifahamiki watu kiasi gani ambao wamepona lakini hawakupimwa. Tutatazama takwimu zilizopo kwa sasa. Kuna idadi ya watu milioni 3.2 walioambukizwa na kuthibitishwa duniani kote. Hizi takwimu za leo kwa mujibu wa chuo kikuu hicho cha Johns Hopkins. Marekani ndio ina idadi kubwa zaidi ya maambukizi, zaidi ya watu milioni 1 wamethibitishwa kuambukizwa. Vifo duniani kote ni zaidi ya watu 230,000, na Afrika mpaka sasa ina wagonjwa zaidi ya 39,000, wengi wao ni kutoka Afrika Kusini. Na baada ya wiki 5 za agizo la kutotoka nje Afrika Kusini, leo imeanza tena Imeanza kulegeza masharti. Hizi tizama ni picha mpya kabisa kutoka Afrika Kusini zikionyesha hali ilivyo, ambapo watu wengi wametoka nje kufanya mazoezi kwa mara ya kwanza katika kipindi cha wiki kadhaa. Hatua hii pia itaruhusu baadhi ya biashara kufunguliwa na migahawa sasa inaweza kuuza kwa kupeleka chakula kwa wateja majumbani. Hata hivyo, amri ya kutotoka nje usiku itaendelea huku askari wakiendeleza doria. Tutamulika Afrika Kusini kwa karibu zaidi muda mfupi ujao, lakini kwanza tuelekee Afrika Magharibi, hususan nchini Nigeria ambayo nchi hiyo pia imeanza kulegeza vikwazo. Serikali ya nchi hiyo imetangaza itafungua tena ofisi za serikali na mabenki kuanzia Jumatatu. Wakati huo huo, nchini China ambapo janga hili lilianzia, pia vikwazo vinaendelea kulegezwa. Leo kama maeneo mengi duniani, China pia inasherehekea siku ya wafanyakazi ambayo ni wiki ndefu ya mapumziko tangu vikwazo vya korona vilipoanza katika taifa hilo. Katika hatua ambayo imeonyesha kujiamini kuwa virusi vimedhibitiwa, hili ni jiji la Beijing limefungua maeneo ya kuvinjari na maeneo ya makumbusho kama hapo unavyoona. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump ameonekana kukinzana na idara yake ya usalama kwa kusema ameona ushahidi kuwa virusi vya korona vimetokea kwenye maabara ya China.
This is something could have been contained at the original location, and I think it could have been contained relatively easily.
Hili ni jambo ambalo huenda lilidhibitiwa huko lilipotoka na nadhani lingeweza kudhibitiwa kirahisi. China ni nchi yenye utashi mkubwa na wangeweza kuidhibiti, ama hawakuweza au waliamua kutofanya hivyo, na sasa dunia inateseka sana.
China is a very sophisticated country, and they could have contained it. They were either unable to or they chose not to, and the world is suffering greatly.
Nakwambia hivyo na siruhusiwi kukwambia hivyo.
I can't tell you that. I'm not allowed to.
Donald Trump huyo. Mapema ofisi ya mkurugenzi wa taifa wa intelijensia, ofisi yake ilisema bado inachunguza jinsi virusi hivi vilivyoanza, lakini imesema uchunguzi wa Marekani unakubaliana na maafikiano ya kisayansi kuwa COVID-19 haikutengenezwa na mwanadamu. China imetupilia mbali wazo la utengenezaji kwenye maabara na kushutumu jinsi Marekani ilivyokabiliana na COVID-19. Hapa Uingereza imebainika kuwa wagonjwa wa COVID-19 ambao wana asili ya Afrika katika mataifa ya England na Wales wanakufa mara tatu zaidi ukilinganisha na wazungu. Utafiti uliofanywa na taasisi moja umesema idadi kubwa ya watu ambao si wazungu wanaishi katika maeneo ambayo yameathirika sana na COVID-19. Na turejee sasa Afrika Kusini. Rais Cyril Ramaphosa alipongezwa kimataifa kutokana na hatua za haraka alizochukua, ambapo agizo la kutotoka nje lilitolewa hata kabla mtu mmoja hajapoteza maisha nchini humo. Katika siku za mwanzo za janga hili, Uingereza na Afrika Kusini zilifuata mkakati unaorandana katika wa maambukizi, lakini huku takriban watu 100 wakiwa wamekufa na chini ya wagonjwa 100 kadhaa wakiwa hospitali, idadi ya vifo iko chini ukilinganisha na hapa Uingereza. Hebu tutazame nini hasa pengine kilitokea.
Ilidhaniwa ni jambo la kutazamiwa katika nchi ambayo kwa sehemu kubwa haina usawa na mara kwa mara uongozi mbovu. Virusi vilitazamiwa kusababisha vurugu Afrika Kusini. Ni vipi hali ingelikuwa vinginevyo? Katika mitaa mabanda iliyojaa watu inaozunguka mji wa Johannesburg, habari za kuwasili kwa COVID-19, kuthibitishwa kwa maambukizi ya kwanza Machi tarehe 5, ndio mwanzo wa hofu. Hofu hiyo inaeleweka. Mitaani watu wakitumia mifereji na vyoo kwa pamoja, watu ambao tayari walikuwa ni hafifu kutokana na utapiamlo na maradhi. Lakini Afrika Kusini ilikuwa katika nafasi nzuri. Ilikuwa na muda kutizama namna virusi vilikuwa vikienea kote duniani na kufahamu makosa ya mataifa mengine. Sasa serikali ya hapa inafahamika kwa kuzubaa, kwa kuzungumza tu. Lakini mwezi uliopita ilichukua hatua madhubuti. Kwa hiyo siku 10 tu baada ya maambukizi ya kwanza, Afrika Kusini ilitangaza hali ya janga la kitaifa, shule na migahawa kufungwa na safari za kigeni kudhibitiwa sana. Katika muda huu virusi vilikuwa vinaenea polepole nchini Afrika Kusini, lakini muda mfupi baadaye Afrika Kusini ilishuhudia ongezeko kubwa la maambukizi kama Uingereza, isipokuwa hapa serikali ilikuwa inachukua hatua za haraka za kutotoka nje siku 8 tu baada ya kuandikisha idadi ya maambukizi 100, na hali ya kutotoka nje ya Afrika Kusini ilikuwa pia ni kali zaidi na wanajeshi wakisimamia utekelezaji. Lakini vipimo zaidi vilithibitisha maambukizi kupungua. Sababu ni wazi kwamba hatua za Afrika Kusini za mapema sasa zilikuwa ni mafanikio, na hatua iliyofuata ilikuwa ya kupendeza. Kwa kuwa nchi katika muda mrefu ilipambana na HIV na kifua kikuu, nchi hii ni kama ina jeshi la wafanyakazi wa afya katika jamii 30,000. Kufikia sasa wamewapima watu milioni 3 ikiwa wana virusi hivi vipya. Leo Afrika Kusini imeanza kulegeza masharti ya kutotoka nje.
Na imechapisha mpango wa hatua 5 ambazo inadhaniwa zitaweza kulisaidia taifa katika kurudi katika maisha ya kawaida tena, pengine kufikia mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ndiyo, pengine Afrika Kusini na hasa rais ameshindwa kuona mbele, lakini kwa walio na mamlaka chini yake, hasa taasisi muhimu, itabidi kuendelea na vita hivi dhidi ya virusi kwa miezi mingi inayokuja, kutokana na hali ya udhoofu uliosababishwa na miaka mingi ya ufisadi na kutoa madaraka kwa wasiofaa. Kwa kifupi, Afrika Kusini siyo salama bado. Haijulikani hali itakuwa vipi. Angalia foleni hizi ndefu za misaada ya chakula karibu na Pretoria, huku hali ya kutotoka nje ikilegezwa, dalili kwamba idadi ya maambukizi huenda ikaanza kuongezeka tena. Alex Mureithi, BBC.
Naam, umewahi kuwaza inakuwaje kuwa mzazi wa mtoto mwenye virusi vya korona? Japo watoto waliopimwa ni asilimia ndogo sana na mara nyingi hawaathiriki sana na ugonjwa huu, wapo baadhi duniani ambao wanahitaji huduma ya chumba cha wagonjwa mahututi ICU. BBC imezungumza na familia ambazo zimeathirika na virusi hivyo. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Huyu ni Lincoln mwenye umri wa miaka 4 kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, ameathirika na virusi vya korona. Kwenye hospitali ya Colorado, gesi ya oksijeni inaongezwa mwilini mwake kuendelea kumpa uhai. Anayetazama yote haya ni mama yake Anna.
When the doctor came in and told us that the test was positive, I just started crying.
Daktari alipokuja kutuambia kuwa ameathirika, nilianza tu kulia. Hisia zangu za mwanzo ni kwamba sielewi kabisa.
My initial thoughts were, I don't understand.
Tulikaa ndani na tumemtoa katika shughuli zote za nje.
We stayed at home, we everything.
Baada ya hapo nikajiambia, Mungu wangu, ana virusi vya korona na hali yake inazidi kuwa mbaya kila saa.
That was immediately followed by, oh my gosh, he has coronavirus and he continues to get worse every single hour.
Tunaelekea wapi na hali itakuwa mbaya kiasi gani?
Where is this headed and how bad is this going to get?
Baada ya wiki 3 hospitalini, Lincoln alipona. Nchini Uingereza, Peyton mwenye umri wa miezi 5 anaaminiwa kuwa mtoto mwenye umri mdogo kabisa kuathirika na virusi vya korona. Alipokuwa hospitalini, mama yake aitwaye Tracy aliruhusiwa kumwona mara moja moja tu.
I think if she'd have got symptoms, we wouldn't have been okay carrying our lovely baby in our arms.
Nadhani kama angeonyesha dalili tusingesema tuangalie tunavyombeba mtoto huyu mzuri mikononi mwetu, ingekuwa tunambeba mioyoni mwetu.
And probably be carrying our baby in our hearts. We want to be able to obviously love her for the rest of her life while she's here, and just lucky that she's here.
Na tunapenda tumpe mapenzi yetu maisha yake yote wakati yuko hapa, na kwa kweli ni bahati tu yuko hapa.
I just don't know if I'm ready to give up any more time there. I mean, her daddy keeps saying that she's never ever getting to move out, like ever. That's right, never. Because we're obviously